Mtazamaji wa Mutabuzi Online TV, ni tukio linalosikitisha. Hapa tuko nyumbani kwa marehemu ambaye alikuwa anaishi na kijana mfanyakazi, lakini ghafla akatoweka mwezi wa 12. Lakini hata hivyo mwenye nyumba ambaye naye hakuonekana katika kipindi hicho, ikaeleweka kwamba ametoweka na kijana wa kazi akatoweka. Lakini siku hadi siku upelelezi umeendelea, na sasa alikutwa kwenye shimo la choo kana kwamba aliuawa na kudumbukizwa kwenye shimo la choo. Twende tuwasikilize majirani, viongozi wanasimulia.
Naitwa Inspector Sylvia Kilango.
Hebu tueleze nini leo tukio mliokuwa mnafanya leo?
Majira ya saa 6 na dakika 35 tulipokea wito wa maokozi maeneo ya Kunduchi. Gari lilitoka kufika mpaka kwenye tukio. Tulipofika kwenye tukio tukakuta mwili kwenye shimo la choo, ambao kazi yetu sisi ni kufanya maokozi. Kwa hiyo tulifanya maokozi, tukamaliza kufanya maokozi na kukabidhi mwili kwa watu, taasisi inayohusika.
Labda hali ya mwili ilikuwaje?
Mwili ulikuwa umeharibika.
Labda nini ushauri wako kwa lile ulioliona?
Ushauri wangu ni kwamba watu wakiona matukio kama haya waweze kupiga simu 114 kwa ajili tuweze kufika haraka na kufanya maokozi pamoja na kuokoa maisha na mali ya watu pamoja na kuzima moto.
Mimi naitwa Ruby Masuku.
Na?
Naitwa Ruby Masuku.
Rudi Masuku.
Huyu aliyopotea ni dadangu wa kwanza kwa kuzaliwa.
Pole sana. Labda nini, tueleze historia imekuwaje mpaka kufikia hapa? Labda una cha nini cha kuzungumza na Watanzania, feeling yako binafsi, mlipataje taarifa kupotea na hii imekujaje?
Mimi nilipewa taarifa na watoto wake ambao hawapo, wako Denmark, kwamba wanampigia mama yao hapatikani. Ilikuwa tarehe 19. Ndio baada ya tarehe 19 kuja hapa tukakuta milango iko wazi na ndani huko kumepekuliwa. Ndio sasa tukaanza na polisi kwenda vituoni, mpaka jana nilikuwa kituoni, ndio mpaka kufikia hapa leo wakafungua hayo machemba ya choo, ndio wakamkuta kwenye chemba ya choo. Lakini tumemtafuta kwa muda mrefu toka tarehe 19, lakini yeye kupotea alipotea tarehe 11 mwezi wa 12.
Na taarifa za yule kijana alikuwa anaishi naye kama mfanyakazi zikoje?
Sina kabisa. Sina hizo taarifa. Hizo sasa ni mambo ya polisi, kwa sababu polisi ndo wanamtafuta.
Nini wito wako? Kile ulichokifeel, nini wito wako?
Yaani ukatili kwa kweli Tanzania umezidi. Ni ukatili mbaya. Sijategemea. Ni ukatili.
Asante, pole sana.
Kwanza kwa jina naitwa Tito Faustin Nevele, na kiukweli huyu mama nilikuwa namfahamu vizuri, alikuwa ni jamaa yetu, ni ndugu yetu, tunatembeleana, ni jirani yetu. Na siku kama siku 4 nyuma kabla ya hili tukio tulipata taarifa kwamba huyu mama haonekani. Mimi nilikuja hapa serikali ya mtaa na nikapata hizo taarifa, akasema bwana polisi wamekuja hapa kwa ajili ya upelelezi, huyu mama haonekani. Unaona, akasema tatizo ni nini? Akasema bwana hatuelewi. Je, ametekwa au labda ameenda sehemu hatuelewi, na sio kawaida yake. Unaona? Sasa baada ya toka siku ile tukawa kumekuwa kimya. Sasa leo nikawa nimepigiwa simu kwamba bwana yule mama amepatikana, akiwa amepatikana kwenye nini? Kwenye septic, kwenye shimo la choo. Unaona? Ndio kufika hapa ndio tukasubiri watu wa usalama walikuwa wameshafika na wakawa wanasubiri zimamoto, wamekuja pale wamemtoa. Kweli mwili umekuwa umeshaharibika sana kiukweli. Kiukweli natia simanzi, natia huruma kwa sababu huyu mama muda mwingi alikuwa anaishi nje ya nchi. Ana miaka 3 toka arudi rasmi kuja kuishi Tanzania. Unaona? Kwa hiyo hatujui ni nini ambacho kimetokea, lakini tunaachia polisi, vyombo vya usalama vifanye kazi yao, hatimaye tutajua ukweli uko wapi.
Kwa majina naitwa Jafari Hamidu Kane, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kondo.
Mwenyekiti wa serikali mtaa nani, Rajabu, eh? Hebu tueleze nini hasa kilichotokea?
Mimi najua kuna upotevu wa mtu ambapo iliripotiwa kwenye tarehe 19 mwezi wa 12, ambapo jioni mimi nilikuwa natoka ofisini hapa nikasikia hizo taarifa, lakini baada ya hapo tukaanza kufuatilia, tukatoa ripoti polisi, wakaja wakakagua kwa mara ya kwanza, hakuonekana kuwa kuna mtu ndani. Ukafanya upekuzi wa mara pili, lakini pia hakuonekana kuna mtu ndani. Sasa upekuzi wa tatu ndio umekuja sasa, tumegundua kwamba mtu ameingizwa ndani ya chemba.
Na kwa sasa hapa ndio huyo wamemuokoa, wamemtoa. Kwa hiyo polisi wanaenda kuendelea na uchunguzi zaidi.
Labda nini kilichotokea? Maanake nyumba ndani ya nyumba ya mtu, si ndio? Sio mwanachoo ambayo yuko ndani ya mtu. Labda je, nyumba hii haikuwa na watu mpaka sasa hivi kugundua imekuwaje? Kwa nini
Nyumba ilikuwa ina mtu, ilikuwa kuna mama alikuwa anaishi na kijana mmoja ambaye huyo kijana alikuwepo, ila kwa sasa ametoweka. Huyo ndo alikuwa anaishi naye, kijana tu mdogo mdogo mwenye umri wa miaka kama 19 hivi ndo alikuwa akiishi naye ndani huko.
huyu marehemu?
Naam.
Kwa hiyo alikuwa anaishi kama nani mtoto wake?
Alikuwa anaishi kama mfanyakazi wake. Alikuwa anaishi kama mfanyakazi wake. Amefanya kazi mpaka kipindi ambacho amepotea, na huyu kijana ndo baadaye akaja akapotea. Baada ya sisi kushtuka kuwa huyu mama hatoki ndani, kwa sababu sio kaida yake kwa muda mrefu kutokumuona. Naam.
Kwa hiyo toka mwezi 12 mpaka sasa nimegundua kwamba yuko chooni.
Tarehe 19.
Jitihada zilikuwaje? Kwa sababu nyumba haina watu, imekuwaje kwaje mpaka
Mtu ana ndugu. Kwa hiyo mtu ana ndugu. Kwa hiyo ndugu zake walikuja na alikuwa anafuatilia huko polisi, wakafungua ndani ya nyumba, tukapekua kila sehemu, tukakuta na nyumba ndani imepekuliwa. Nyumba ndani imepekuliwa pekuliwa. Kwa hiyo ndo baada hapo ndo maana nikaanza taratibu za kwenda polisi kwanza kwenda juu, kwa sababu hiyo ilikuwa ni ngazi ya kata.
kama kupekuliwa una maana gani? Kupekuliwa kwa maana ya polisi au kuibiwa?
Yani kama mtu amekuja kusearch kitu ndani, kama mtu amefunua funua vitu ndani kutafuta kitu.